Alhamdulillahi alladhi faddala ba'dha makhluqatihi ala ba'd kama faddala al-ashhura al-hurma ala ghayriha min ash-shuhur. Nahmaduhu subhanahu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nashkuruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Yaqulu Maulana subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minhum. Amin. Ibadallah, enyi watukufu Islam, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kisha kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma huu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimekuhusieni ndugu zangu bila kuisahau nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wacha Mungu, na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwao. Amin. Waislamu, tukiwa katikati ya mwezi mtukufu miongoni mwa miezi mitukufu, mwezi wa Rajab, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja katika Qur'ani kuwa ni miongoni mwa miezi minne ambayo Allah ameipa utukufu wa aina yake. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Tauba aya nambari 36 anasema, bismillahir rahmanir rahim, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Kwa hakika idadi ya miezi hii ambayo tunaihesabu baada ya siku 29 au 30, baada ya siku 30 au 31, idadi yake ni miezi 12 mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tangu siku alipoiumba mbingu na ardhi, tangu siku alipoiumba dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka utaratibu wa miezi hii, lakini ndani yake akasema minha arba'atun hurumun, ndani yake kuna miezi minne mitukufu. Miezi hii ni tofauti na mwezi wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kwa namna yake. Allah anaendelea kusema kwamba dhalika dinul qayyim, ufahamu huu na kuyafanyia kazi haya ndiyo dini ya sawa sawa, ndiyo dini iliyonyoka. Hivyo basi, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msifanye dhulma mkazidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufafanulia kwamba miezi hii ni ipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kwa ujumla, lakini Mtume Sallallahu alaihi wasallam akatufahamisha kwamba miezi hii kuna mmoja wa peke yake, lakini kuna mitatu yenye kufuatana. Mwezi wa peke yake alfardu ndio huu mwezi wa Rajab, ni mtukufu ambao uko peke yake, lakini kuna mitatu yenye kufuatana ambao ni Dhulqaada, Dhulhijja pamoja na Muharram. Hii ndio miezi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametutajia, ambayo imekusudiwa kwa mujibu wa aya. Waislamu, jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufadhilisha kitu juu ya kingine ni utaratibu ambao yeye mwenyewe ameamua na ndivyo alivyofanya. Tunaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba viumbe wengi, lakini ukirejea Qur'ani utakuta maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanaonyesha kwamba mwanadamu ndiye kiumbe mtukufu kuliko wengine, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Isra'i, walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tumewatukuza wanadamu. Hii ni dalili kwamba wanadamu ni viumbe watukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa akawafanyia yale ambayo hakuwafanyia viumbe wengine, ni hiari yake. Lakini katika wanadamu hao hao kuna wengine Allah Subhanahu wa Ta'ala akawachagua akawafanya kuwa ni bora kuliko wengine. Wapo mitume, lakini ndani ya mitume hao hao bado kuna wengine ni bora kuliko mitume wengine. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratul Baqara, hata hao mitume pia tumewafadhilisha wengine juu ya wengine. Minhum man kallama Allah, miongoni mwao ni wale ambao walikuwa wanasemezana na Mwenyezi Mungu, sauti kwa sikio. Manake mtu anaongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mimi mwanadamu ninavyoongea na wanadamu wenzangu, japokuwa bila kuonana, lakini sauti inafika. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kufadhilisha amefadhilisha kwa namna anavyotaka, kama ambavyo ameiumba dunia yote, lakini kuna miji ambayo ni mitukufu kuliko mingine. Leo hakuna ambaye anauliza kuhusu utukufu wa mji wa Maka. Ni mji mtukufu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutaja kutokana na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka pale kuwa ni matukufu kwa wanadamu. Lakini fadhlul amakin au fadhlul al-ashhur au fadhlul ashkhas, kuwafadhilisha watu, miji au miezi, la yathbutu illa bidalilin qat'i, hakuthibitiki isipokuwa lazima dalili iwepo. Asitokee mtu akatuambia unajua mji fulani, mji wetu nao ni mji mtukufu kwa sababu kadha, bila kuwepo dalili ya kisheria. Muislamu anachukua dalili kutoka katika Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Leo kuna watu ambao wanajinasibisha na Uislamu wameifanya baadhi ya miji yao kuwa ni mitukufu. Wengine wakafanya hija katika baadhi ya miji ambayo sio Maka, kitu ambacho hakina dalili zinazokubalika. Ikiwa hivyo ndivyo, basi sisi tupo ndani ya mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni moja kati ya miezi mitukufu. Nini wajibu wetu Waislamu? Innal wajiba fi mithli hadhihi al-ashhur, kwa hakika wajibu katika mfano hii miezi mitukufu, ka ghairiha min al-ashhur, ni kama ilivyokuwa miezi mingine, ni tarku dhulmu nafsi fihinna, ni watu kuacha kuzidhulumu nafsi zao ndani ya miezi hii. Maana yake ni kwamba ukifanya kosa sehemu ambayo siyo tukufu, unachukuliwa umefanya kosa, lakini ukifanya kosa sehemu ambayo ni tukufu, kosa lako linakuwa ni kosa kubwa zaidi. Mfano wa karibu, mtu afanye mambo ya kipumbavu, pengine atukane barabarani huko, Sokoni na kwingineko, atachukuliwa ni mtu ana mapungufu yake. Lakini vipi aje atukane msikitini? Katika sehemu za kidunia vipi akatukane mahakamani? Kosa lake linachukuliwa kuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kubwa katika miezi hii kwanza ni kuto kuzidhulumu nafsi, bitarki almuharramati fihinna, kwa kuacha mambo yaliyokatazwa ndani ya miezi hii. Japokuwa Muislamu muda wote, wakati wote anatakiwa aache mambo yaliyokatazwa, lakini kwa kuwa yupo katika mwezi mtukufu, kosa lake litakuwa ni kubwa zaidi, basi ajiweke mbali zaidi. Watajannubul manhiyat, ajiepushe vile vile, ajiweke mbali na mambo ambayo yamekatazwa. Upande wa kwanza. Upande wa pili, walisizadu min fi'li alkhairat biduni dhikri fadilatin muayyanin, ajitahidi aongeze kufanya mambo ya khairi bila kutaja lile kwamba kuna jambo lina fadhila fulani. Kwa nini? Fadhlu Rajab dakhilun fi umumi fadli al-ashhur al-hurumi allati qalahu Allah ta'ala fiha minha arba'atun hurum. Ubora utukufu wa mwezi wa Shaabani unaingia kwa ujumla. Maana yake ni kwamba mwezi wa Shaabani hauna tamko maalum kwamba ukifanya mambo ya kheri katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shaabani malipo yake ni haya, bali umekatazwa usidhulumu nafsi yako. Tofauti na mwezi wa Ramadhani, tofauti na kufunga siku ya Arafa ambayo imeainishwa. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema saumu ya siku ya Arafa, natarajia mwenye kuifunga sawa sawa atasamehewa madhambi ya mwaka huu na mwaka wa kabla yake. Ikatajwa saumu ya Ashura, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja fadhila zake kwamba zina fadhila za mwaka mmoja, mwaka uliotangulia. Lakini ndani ya mwezi wa Rajabu fadhila zake ni fadhila za ujumla. Kinachotokea kwa Waislamu ni nini? Ightanimu fursata dukhuli hadha ash-shahri al-jalili litazawwadu minhu liqabili ayyamikum, tumieni fursa, tutumie fursa za kuingia mwezi huu mtukufu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametugomba ndani yake, tusizidhulumu nafsi zetu. Namna gani Muislamu anao uwezo wa kufanya mambo ya kheri lakini asiyafanye, na badala yake akaenda kuyafanya mambo ya upuuzi. Mtu ana muda wa kukaa akasoma Qur'ani, ana muda wa kukaa akafanya tasbihi, akafanya tahmidi, akafanya tahlili, lakini asiyafanye yote haya akaenda kufanya mambo ya upuuzi. Kuna mambo yasiyokuwa na malipo kabisa, lakini kuna mambo yenye madhambi. Kufanya hivyo ndiko kuzidhulumu nafsi ambako Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha. Ni vibaya mtu kutokufanya mambo ambayo yatamlipa, lakini akatarajia malipo. Tabia ya Waislamu wengi ni kule kubweteka kwamba wao wanabebwa na dini yao, sio matendo yao. Wapo Waislamu ambao wanaamini kwamba Muislamu hakuumbiwa moto, Muislamu ni mtu wa kuingia peponi. Kumbe peponi kutaingia kutokana na matendo, na wala sio kuwa Muislamu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mtu mwenye akili timamu ni yule ambaye anaishusha nafsi yake akayafanya yale ambayo yatakuwa na manufaa kwake baada ya kifo chake. Huyu ndio mtu mwenye akili. Lakini kuna kinyume chake, walajizu. Mtume akasema walajizu, mtu mzembe ni yule man atba'a nafsahu hawaha watamanna ala Allahi alamaniyi. Kuna wale watu ambao wanapelekwa na nafsi zao wakafanya vile nafsi zinavyotaka. Miongoni mwa sababu ambazo walizitaja watu watakaoingia motoni, mojawapo walisema wa kunna nakhudhu ma'al khaidina. Miongoni mwa sababu za watu kuingia peponi, kuingia motoni ni kule kwenda na watu. Ukitokea mtindo fulani wa shari, nao wanakwenda nao, wanaangalia kundi linafanya nini, sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha nini. Wao wanakwenda na wakati, wanakwenda na dunia. Kwa hiyo kuna wale watu wazembe ambao wao pamoja na uzembe wao, lakini wanaitarajia pepo kwa Uislamu wao wa kuzaliwa, kwa Uislamu wao wa majina. Wamesahau kwamba faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mtu atakwenda kulipwa kutokana na utendaji wake. Afanye kheri kwa ukubwa wowote, kwa maana kheri fanya hata kidogo, utakwenda kuiona kheri yako. Kinyume chake shari vile vile, fanya hata shari kidogo, pia utakwenda kuonyeshwa shari yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyadhibiti yote ambayo tunayafanya. Kwa hiyo Muislamu asiwe mzembe, asitarajiwe kulipwa, asitarajie kulipwa bila kazi. Hakuna malipo ambayo mtu atalipwa pasipokuwa na utendaji, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumsamehe mtu baada ya juhudi zake, lakini kibinadamu ikawa hakufanikiwa, hii inawezekana. Lakini bure bure kabisa umekaa unatarajia Uislamu wako wa kuzaliwa ndio ukusaidie, kwa mujibu wa mafundisho kitu hiki hakipo. Waislamu, miongoni mwa mambo ya kuzingatia ni kwamba ndani ya mwezi huu wa Rajab yapo mambo ambayo pia hayakuthibiti katika Uislamu, lakini yanafanyiwa kazi, kwa sababu baada ya kutaja kuwa ni katika miezi mitukufu, basi wapo watu waliotengeneza vitu vingi wakavinasibisha kuwa ni utendaji katika dini. Zipo swala ambazo zitaswaliwa, swala za rakaa nyingi, visomo vingi, na zimepewa majina, lakini ukifuatilia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama utakuta kwamba vitu hivyo havipo. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anasema lam yarid fi fadli shahri Rajab shay'un min muayyan fi qiyamihi, yani fi qiyami lailati Rajab wala fi siyamihi. Hakuna hadithi ambayo imekuja makhsusi ikizungumzia kwamba ukifunga mwezi wa Rajabu siku fulani, siku kadha, malipo yake ni haya, wala kisimamo chake, bali ni mwezi ambao ni mtukufu kwa ujumla. Tujitahidi kuyafanya mambo mema kwa ujumla, na wala tusitengeneze mambo ambayo hayakuthibiti katika sheria, tukatumia muda mrefu, tukatumia nguvu katika mambo ambayo hayatakuwa na malipo. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kuufanyia kazi mwezi huu ili twende kupata malipo yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa watendaji. Allahumma rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fadhkuruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala imamil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Waislamu, tukiwa tumemalizia hotuba yetu katika sehemu ya pili, tutumie fursa kuzinduana kutokana na yale matukio ambayo yamejitokeza katika wiki hii. Waislamu, katika wiki hii, wiki ambayo imeitangulia, kuna sikukuu mbili zimejitokeza. Alhamisi ya wiki iliyopita kidunia ilikuwa ni siku ya Krismasi, na Alhamisi ya jana kitaifa ilikuwa ni siku ya mwaka mpya. Hizi kwa upande mwingine ziliitwa ni sikukuu au ni sikukuu kwa wahusika, lakini Waislamu waliguswa kutokana na kuelezea Wapo mashekhe ambao walisimama wakazungumzia namna gani Muislamu hahusiki na sikukuu hizi, lakini pengine hawakueleweka. Yalitokea majibizano ya ana kwa ana, lakini mara nyingine kwa mitandao. Waislamu kwa uchache, hebu tujaribu kuzungumza kuhusiana na Uislamu ambavyo unaelezea miamala yetu kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ili pengine kuweka sawa baadhi ya dhana ambazo Waislamu wengine miongoni mwetu wanazo. Kiasili Uislamu hauna uadui na asiyekuwa Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mumtahina ukiangalia aya nambari 8, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitina. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakukatazeni nyinyi Waislamu kuwafanyia wema na uadilifu wale wasiokuwa Waislamu ambao hawakukupigeni vita katika dini yenu. Vile Waislamu ambao tunaishi na wasiokuwa Waislamu hatupigani vita katika mazingira haya, tunafanyiana wema na uadilifu. Hili ni jambo ambalo kila Muislamu analitambua kwamba ana miamala na wasiokuwa Waislamu, tuna ujirani, tuna urafiki. Lakini ifahamike wazi, linapofika jambo la kiitikadi, jambo la dini, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa aseme lakum dinukum waliya dini, kuhusu dini kwamba wao wana dini yao na sisi tuna dini yetu. Ndio maana tunahudhuria katika misiba ya wasiokuwa Waislamu, lakini yatakapofika mambo ya kiitikadi pale hatuhusiki, ni yao. Kwenye ubinadamu tuko pamoja, lakini kwenye masuala ya kiitikadi hatuko pamoja, na wala sio ugomvi. Leo unamtembelea ndugu yako asiyokuwa Muislamu, akitaka kukufanyia takrima ya kichinjwa, lazima akuthibitishie, bwana, hiki kimechinjwa na Muislamu mwenzio, au chinja mwenyewe. Kwa nini afanye hivyo? Ni jambo ambalo linafahamika kwamba itikadi yako wewe na yeye kuhusu masuala ya kiimani ni tofauti. Wewe huli mpaka litajwe jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio ugomvi. Kwa hiyo basi, katika jambo la sikukuu tumnukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Madina kutoka Maka, aliwakuta watu wa Madina wana siku zao mbili, sikukuu zao mbili, wanafanya sherehe zao kwa itikadi zao. Aliwaambia hivi, qad abdalallahu bihima khairan minhuma, Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni akakupeni siku mbili nyingine nyinyi Waislamu, ni yaumul adha wa yaumul fitri. Sikukuu za Waislamu ni siku ya kuchinja na siku ya fitri baada ya Eid, baada ya Ramadhani. Hizi ndizo siku kuu zenu. Hakuziongeza bali alibadilisha. Kwa hiyo Waislamu wana sikukuu zao. Sikukuu katika Uislamu ni jambo la kiibada, ni dini. Kwa hiyo kujiepusha na zile ambazo sizo ni kufanya dini bila ugomvi, kama vile ambavyo umekula kitu ambacho kimechinjwa kwa ndugu yako aliyekufanyia takrima hali ya kuwa yeye sio Muislamu. Kwa hiyo kuto kushirikiana naye katika sikukuu ya kidini ambayo sio dini yako, sio ugomvi wala sio kumbagua, bali ni kuilinda itikadi yako, kwa sababu lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu, na hili ni jambo la dini, halina ugomvi wala ubaguzi, bali ni swala la kiitikadi. Kwa hiyo Waislamu hakuna tatizo, bali ni kuelewa vizuri. Tukiwa huru Tukawafahamisha jamaa zetu, jirani zetu, ndugu zetu kwamba katika mambo ya kiitikadi hatushirikiani. Wao wakija hakuna tatizo, lakini sisi hatuendi. Wakafahamu hivyo, hakuna ugomvi, bila ya maneno mengi, kuliko tukakaa tukalumbana sisi kwa sisi kwamba shekhe amesema hivyo anatubagua. Sisi ni wamoja, ni wamoja katika ubinadamu, ni wamoja katika nasaba, lakini katika itikadi tumetofautiana bila ugomvi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni kusikia maneno na kuyafanyia kazi yaliyokuwa mazuri. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa aqimis salat.